Basi ifuatayo ni taarifa ya kambi ya madaktari bingwa ya Dr. Samia iliyofanyika katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke kuanzia tarehe 13 hadi 17 Januari. Kambi hii ilifanyika kwa mashirikiano kati ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke, na ilijumuisha madaktari kutoka katika hospitali tano zikiwemo hospitali ya Sokoine Lindi, Ligula Mtwara, Amana, Temeke, Mwananyamala pamoja na hospitali ya Taifa ya Muhimbili ambapo tulipata madaktari bingwa bobezi. Kambi hii imekuwa ni sehemu ya juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuimarisha sekta ya afya na kuongeza huduma za kibingwa na kibingwa bobezi kwa wananchi kwa gharama nafuu. Katika kipindi cha siku hizi za kambi, zaidi ya wagonjwa 2442 walihudumiwa, wakiwemo wanawake 1478 sawa na asilimia 61 ya wagonjwa wote waliohudumiwa na wanaume 964 sawa na asilimia 39 ya wagonjwa wote waliohudumiwa. Aidha, watoto chini ya miaka 5 walitibiwa watoto 282 na watu wazima wakiwa ni 2160. Katika utoaji wa huduma wa zoezi hili tumegundua kwamba wagonjwa wengi walikuwa ni wagonjwa wenye magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza ambao jumla yao walikuwa ni 1538 sawa na asilimia 63 ya wagonjwa wote waliohudumiwa. Katika kambi hii ilijumuisha huduma mbalimbali za kibingwa kama vile magonjwa ya kina mama na uzazi, magonjwa ya ndani yani internal medicine, saratani, mifupa, macho, afya ya akili pamoja na huduma za upasuaji wa jumla na matibabu ya mfumo wa mkojo. Pamoja na huduma za upasuaji wa jumla na matibabu ya mfumo wa mkojo. Jumla ya madaktari bingwa 55 waliosambazwa katika fani 13 walishiriki na wagonjwa 59 walifanyiwa upasuaji kwa mafanikio makubwa. Kwa upande wa vipimo, maabara ilifanya jumla ya vipimo 1861 kwa ufanisi wa asilimia 99, hii ikiwa inamaanisha ni asilimia 1 tu ya vipimo ambavyo havikuweza kufanyika, na huduma za radiolojia zilikamilisha vipimo 702 ikiwemo vipimo 390 vya ultrasound, x-ray 275 na CT scan 37. Tunawashukuru wadau mbalimbali ambao waliweza kutuwezesha kufanikisha zoezi hili, na shukrani za kipekee tunazipeleka kwa wadau wetu wa bandari yani TPA, Dar es Salaam, Bohari Kuu ya Madawa, Mfuko wa Bima ya Afya NHIF, Pepsi Cola, Bakhresa Company Limited, wenzetu wa BAKWATA, Jai, Watercom, Starlink, IHI, Red Cross, Scout, Uamate, SDA Temeke, kampuni ya Yas ambayo zamani ilikuwa inaitwa Tigo, Tifa Catering, Mayango Company Limited, hospitali ya Epiphany, mashirika mbalimbali ya serikali na sio na serikali pamoja na vyombo vya habari ambavyo kwa pamoja tulichangia sana sana kuhakikisha kwamba kambi hii inafikia mafanikio haya makubwa ambayo yamefikiwa leo. Tunaendelea kutoa wito kwa wananchi na kuwahimiza kuendelea kujitokeza kwa wingi kunapokuwa na huduma za afya katika kambi kama hizi ili kuboresha maisha yao. Aidha, tunasisitiza umuhimu wa kuzingatia mtindo bora wa maisha Afya ya uzazi na kuzuia ajali zinazoweza kuepukika pamoja na kufuata ushauri wa wataalamu wa afya. Napenda kuwashukuru sana, asanteni. Sasa namkaribisha mwenzangu aweze sasa kuzungumzia yale masuala ya kiujumla.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.